Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ihim biihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu, leo na kusudia kufunga kuhusiana na sera ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira. Ingawa mambo ni mengi sana ya Abu Huraira, lakini tumeyazungumza bilikhtisar, kwa ufupi kabisa. Sasa leo tazungumza nukta ndogo kuhusiana na maradhi ya Abu Huraira. Wanasema walamma maridha Abu Huraira maradha almauti baka, zamani alipougua Abu Huraira maradhi ya kufa alilia sana. Faqila lahu, akaambiwa ma yubkika ya Aba Huraira, kitu gani kinakuliza wewe Abu Huraira? Faqala ama inni la abki ala dunyakum hadhi, ama mimi silii juu ya dunia yenu hii, walakinani abki libudi safar wa qillati zadi, lakini mimi ninalia kutokana na umbali wa safari ninayoienda na uchache wa andao langu, maana mimi sina zawadi yenye kutosha. Hebu tuone wacha Mungu kama wale swahaba wa Mtume sallam ambaye amepata tabu kubwa, amehafidhi hadithi nyingi na mcha Mungu mkubwa, lakini alipokuwa anakurubia kufa ameonekana analia sana, na anasema mimi silii kwa sababu ya dunia yenu, bali nalia kutokana na umbali wa safari ninayoienda na uchache wa andao langu. Laqad waqaftu fi nihayati tariqin yufdhi bi ila aljannati au an-nar, hakika mimi nimesimama kwenye mwisho wa njia sasa, njia ambayo inanipelekea mimi ima kwenda peponi au kwenda motoni. Wala adri fi ayihima akun, na wala mimi sijui ni katika njia gani katika sehemu mbili hizo nitakuwa. Waqad daahu Marwan ibn al-Hakam faqala lahu shafaka Allahu ya Aba Huraira, hakika alimuombea au alimuita Marwan ibn al-Hakam akamwambia akupoze Allah subhanahu wa ta'ala ya Aba Huraira, e Abu Huraira, Mwenyezi Mungu akuponyeshe. Faqala Abu Huraira, Allahumma inni uhibbu liqa'aka fa ahibba liqa'i wa ajil li fih. Akasema Abu Huraira, e Mola wangu wa haki, inni uhibbu liqa'aka, haika mimi napenda kukutana na wewe, fa ahibba liqai, na wewe Mungu ninakuomba upende kukutana na mimi, naomba Mungu unipokee vizuri, wa ajili fihi, unifanyie haraka ndani yake. Fama kada yughadiru Marwana hatta faraka alhayata, hakuwacha kuwa anazungumza zungumza na Marwan ibn al-Hakam mpaka akawa anafariki dunia. Rahimallahu Aba Huraira, amrehemu Mwenyezi Mungu Abu Huraira rahmatan wasia, rehma ambazo ni pana. Faqad hafidha lilmuslimina ma yazidu ala alfi wa sitimiati au wa sittumiati wa tisati min ahadithi Rasul sallam, hakika amehafidhi kwa ajili ya Waislamu wote hadithi zaidi ya 6,000 ala alfi wa sittumiati, juu ya hadithi 1600 wa tisati wa tisa na tisa min ahadithi Rasulillah sallam, yani amehafidhi hadithi zaidi ya 1600 min ahadithi Rasul, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajazahu anil islam wal muslimina khaira, na amlipe yeye kutokana na Uislamu na Waislamu wote amlipe kheri. Huyo ndio Abu Huraira radhiyallahu anhu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, siku nyingine tutakuja kuendelea kutokana na maswahaba wengine radhiyallahu anhum. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.